Saluti, pole kwa matokeo ambayo umeyapata siku ya leo.
Ni kawaida kwenye mpira kuna matokeo matatu, hilo lisikupe shida. Ila even though we are defeated but we have played well and to show good performance. Ijapokuwa tumepoteza lakini tumecheza vema na kuonyesha kiwango kizuri. Makosa madogo madogo yapo na I think kuna kitu ambacho wanasema benchi la ufundi, kuna makosa ambayo walioyaona watayakazia, watayafanyia kazi. Kwa hiyo ni hilo.
Mlionekana mna mchezo mzuri sana siku ya leo. Ukiwa kama mzee wa saluti na Simba umekuwa ukifuatilia mara kadha wa kadha, pengine kitu gani ambacho kimewaangusha siku ya leo?
Wakati kilichotuangusha leo, wakati ambapo tulipokuwa tunatoka kwenye katikati kwenda mbele, yani kitaalamu wanasema transition to attack. Wakati tunafanya transition to attack, sisi tunajikuta mbele tupo wachache, wao wapo wengi. Kwa hiyo mbele anajikuta yupo Kibu Dennis Prosper peke yake, au akiongezeka mwingine ni Kanuti. Wengine wengi wanachezea sana chini, na asilimia kubwa ukiangalia hii game wengi sana walikuwa chini, mbele walikuwa ni wachache, na hii ni kutokana na leo asilimia kubwa tulikuwa hatuna typical 9. Leo tumechezesha false 9, na hii inaonyesha kwamba kuna weakness, yani kuna upungufu wa striker force, yani ile nikimuona Meddie Kagere, nikimuona Emmanuel Okwi, nikimuona, yani kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengine ni mambo ya benchi la ufundi wataangalia, lakini I think next time will be better. Mimi nakwambia naiona nusu fainali bado.
Unaiona?
Nusu fainali bado. Unajua kuna watu wana tofauti, yani sijui mpira kama wanaona, yani football is dynamic and not static. Mpira una change au kai hivi hivi. Na kutoleaga mfano kila siku, mfano huu huu 2013 ilikutana Barcelona na AS Roma. Barcelona kashinda kwa AS Roma, Nou Camp. Barcelona anakuja anafungwa tatu na anatolewa, na aliyofunga goli la tatu anaitwa Manolas. Peter Drury anakuambia Roma have risen from their ruins. Manolas the Greek god in Roma, yani Greek god in Roma, Mungu wa Ugiriki kapatikana Roma. Alafu pale kuna maneno alisema, this was not meant to happen, this could not happen and this is happening. Barcelona extraordinary, 8 minutes from elimination. Di Francisco does not know where to go. Yani kuna kocha wao kipindi hicho alikuwa anaitwa Di Francisco, yani kwa kupagawa kwamba Peter Drury anasema Di Francisco does not know where to go. Yani Di Francisco haelewi aende wapi. Wanamuonyesha Iniesta, Peter Drury anasema Iniesta does not know where to look. Iniesta haelewi aangalie wapi. It's the great mountain from Olympus.
Mzee wa saluti, naam.
Kwa hiyo ninapozungumza hivyo kwamba mpira lolote linatokea. Kuna mtu alijua kama Barcelona pale atavuliwa nani ubingwa? Hakuna aliyejua hata mmoja. Hilo la kwanza. La pili nikikupata mfano wa PSG na Barcelona, huku 5 huku 6, mtu kafuzu.
Mzee wa saluti, turudi hapa katika ligi ya
Kwa Simba hiyo hiyo kuna timu inaitwa Mufulira Wanderers, tumefungwa 5 tukaenda kushinda 6. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Kitu gani sasa kifanyike kuelekea katika mchezo wa marudiano?
Kwa mimi binafsi Benchika haingie na mfumo huu huu kwa mimi binafsi, lakini azidishe asilimia kubwa transition, nidhamu, transition to attack iwe kubwa, transition to defend iwe kubwa, zone marking iwe kubwa, kwa sababu hawa unapozungumza Al Ahly ni sawa unazungumza GOAT, yani greatest of all time in Africa. Yani usizani unapocheza na Al Ahly usizani kama unaenda kucheza na timu ya bosi wako Mpenja Tukuyu Stars Banyambala wanakoma kumwanya, ni tofauti, approach zinaenda tofauti. Kwa hiyo akiingia na hivyo, I think nadhani tutapata kitu ambacho tunachostahili. Ndio maana nakwambia mimi klabu yangu sijaikatia tamaa, naiona kabisa, yani kwa sababu mpira is dynamic, yani lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ndio maana nakwambia watu wawe na wa support team, maana asilimia kubwa kama watu wamevunjika moyo sasa, mpaka unamuuliza huyu mpira anajua kweli huyu, lakini ndo ilivyo. Lakini kingine ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan tumemdisappoint, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan Mama, I think next time will be better. Tutakuheshimisha. Bado naiona Simba nusu finali.
Kesho mtani wako anacheza katika uwanja huu ambao leo umeupoteza. Pengine neno lako kwa mtani wako, ushauri, kwa sababu wewe ndio umeanza kulifungua ili fungua ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo finali. Neno lako ni lipi kwa wananchi?
Football inachezwa uwanjani, waje watu uwanjani, na sio washabiki wa Yanga tu waje uwanjani. Stakeholder. Yani sinaona mimi sio shabiki tu, ila ni stakeholder. Yani kwa mfano hata icheze Mashujaa ya kwetu Kigoma, ikicheza na Mbuni, timu ya mtani wangu mmoja anaitwa Kelin. Mimi nakuja kuangalia mpira kwa sababu kuna kitu ambacho nitajifunza, kuna ball nitajifunza, kuna mambo ambayo, kwa sababu mimi mwenyewe na ndoto sana za kuwa mchambuzi mkubwa mzuri kama Joe Flair. Kwa nini sasa? Kwa sababu ni kuhudhuria mechi kama hivi nikipata nafasi. Kwa hiyo nikipata nafasi nitakuja kuangalia.
Nafasi ya Yanga pengine unaiona kesho kuifunga Mamelodi?
Narudia, katika mpira lolote linatokea. Kwa hiyo tunarudia tena mambo yale yale, lolote linatokea. Ili mradi watu wote mnacheza uwanjani, kila mtu ana nafasi. Ni kila mtu akizichanga karata zake vizuri anaweza akapata matokeo. Kila mmoja ana nafasi.
Bwana nikushukuru sana.
Mtani ana nafasi ya kushinda, mtani ana nafasi ya kudraw, mtani ana nafasi ya kufungwa. Mambo yote yanawezekana.
Bwana nikushukuru sana.
Basi shukrani sana ndugu yangu.